Wafalme wa Pili sura ya 5, tunaanza mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 5 na mstari wake wa kwanza. Basi Naamani jemedari wa jeshi la falme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, nashukuru kupata muda kama huu. Na jioni ya leo sitasema maneno mengi. Neno langu nitasema neno moja tu ambalo linasema lakini. Neno lakini. Hilo ndo somo letu la leo. Lakini kuanguka kwa falme mbili, Israeli na Yuda, kulisababishwa na mambo mawili tu. Mambo mawili hayo ndio yalisababisha Israeli kuanguka. Cha kwanza, kutokutii Mungu. Waisraeli hawakumtii Mungu. Pili, kuishi maisha ya kutenda dhambi. Haya mambo mawili yakawa chukizo mbele za Mungu. Mungu akaachilia Israeli. Matokeo yake Waisraeli walipelekwa mateka, walipigwa sana. Mungu akawaachilia. Matokeo wakawa mateka, mji ukaharibiwa. Kutokutii mapenzi ya Mungu na kuishi maisha ya kutenda dhambi, lazima Mungu akuache. Hiyo ni lazima Mungu akuache. Katika Biblia neno lakini imejaa ndani ya Biblia. Lakini, lakini. Na katika lakini kuna lakini nzuri na lakini mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna lakini nzuri na kuna lakini mbaya. Hizo lakini mbili, kila mwanadamu lazima yupo na moja tu, lazima lakini iwe. Tuchukue labda mfano kidogo. Mimi mwenyewe Mchungaji Sungura ni mzuri, lakini ana kipua kinene. Si lakini hiyo lazima ashi wangine ashi nazo, lakini membe walo chunda bana. Hiyo ni lakini.
Ameoa mke wake mzuri, lakini kafupi sana. Zote ni lakini. Lazima kuwe lakini kwa mwanadamu, hiyo ni sharti, lakini iwepo. Na kuna lakini nzuri. Inawezekana utafika kwangu wewe, aidha watu wawili watatu, mnakuja kuomba kitu fulani. Sasa mimi ninawachunguza mimi, hao wawili wanakuja kuomba kitu fulani, lakini fulani siwezi kumkosesha, siwezi kumkosesha sababu anafahamu tabia ya ule mtu, ana tabia nzuri na hawezi kumkosesha anachokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwa mwanadamu kuwe lakini mbili, nzuri aidha mbaya. Hapa ambapo tumesoma ni habari za Naamani. Naamani alikuwa jemedari mkubwa na alikuwa mpiganaji kweli, na alikuwa mtu ambaye anaheshimiwa sana kwa sababu alikuwa shujaa wa vita wa kupigana. Biblia inasema lakini alikuwa mgonjwa wa ukoma. Ni mpiganaji mashuhuri, lakini alikuwa mgonjwa wa ukoma. Hiyo ni lakini ambayo Naamani alionekana nayo. Ameheshimiwa na watu, bwana wake anamheshimu, lakini alikuwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamani kipindi walipokwenda vitani, wakashika binti mmoja. Huyo binti alipokuwa mle ndani akaanza kuongea kufuatana na ugonjwa wa Naamani. Sema kule kwetu kuna mtu wa Mungu ambaye anaweza kumponya. Hizo habari zikamfikia Naamani, akaenda kwa mfalme. Kweli ndiyo, mfalme akamtuma Naamani aende kwa mfalme wa Israeli kusudi Naamani apone. Kuna vitu ambavyo Naamani alipeleka. Baada ya kupata hizo habari, wakamwandaa. Cha kwanza akavaa nguo za kijeshi. Pili, akabeba dhahabu, akabeba na pesa. Alipofika kule, baada ya kutoa ule waraka, mfalme wa Israeli kusoma ule waraka ambao mfalme wa Shamu ameandika, mfalme akaogopa. Waraka umeandika, nimemtuma Naamani kwako ili apone. Baada ya mfalme kusikia, Biblia inasema akararua mavazi. Mfalme akararua mavazi, akaogopa, nifanye nini? Kwanza amevalia mvalio wa woga.
Aogope. Lakini baada ya habari kuzagaa, mtu wa Mungu ambaye ni Elisha akapata hizo habari. Ukisoma vesi ya 8 mwi sura ya 5, alipopata hizo habari, Elisha mtumishi wa Mungu akaja kwa Naamani akamwambia, uingie ndani ya mto safari 7 na wewe utapona. Bwana Yesu asifiwe. Akili za Naamani zikawa sambamba na mawazo ya huyu mtumishi. Aliwaza labda pengine atatibiwa apate madawa, lakini sasa ameambiwa achote mara 7 ndani ya mto wa Yordani ndipo atapona. Naamani akapata hasira. Bwana Yesu atuhurumie. Niko mwenye sura moja tu, kisoma yote utakuta hizo habari ziko hapo. Naamani alipopata hasira baada ya kupata habari za ule mtumishi wa Mungu, Naamani akaondoka. Lakini sasa wale ambao alikuwa nao wakaanza kumshauri, wakaanza kumshauri, na aliposikia mashauri Naamani akarudi, akaingia ndani ya mto safari 7, Naamani akapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamani akapona kwa sababu alikubali ushauri wa watu. Naamani akapona, akatoa zile zawadi kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akakataa. Baada ya kwenda mtumishi kule nyuma, Gehazi alipoona zile zawadi zimerudi, akasema hapana, haiwezekani. Gehazi akafata Naamani, asema Bwana amenituma. Bwana amekutuma? Ndiyo. Naamani akachukua zile zawadi akampa Gehazi. Aliporudi tayari moja kwa moja mtumishi wa Mungu akajua Gehazi amefuata Naamani na kuchukua zile zawadi. Biblia inasema moja kwa moja ule ugonjwa ukamgeukia. Bwana atuhurumie. Kwa sababu ya tamaa, ugonjwa ukamgeukia Gehazi. Na ndivyo ilivyo leo, watu wanaambukizwa dhambi. Tatizo ambalo silo lako wewe, wewe unajibebesha, na mwenye mzigo anabaki. Sasa wewe umejibebesha mzigo usio wako, tatizo linakulemea wewe. Gehazi akawa mgonjwa wa ukoma. Ukoma ni ugonjwa mbaya sana, ni ugonjwa mbaya sababu unaambukiza. Mtu akipatwa na ugonjwa wa ukoma, cha kwanza anatengwa na familia, anapelekwa mahali fulani kwa sababu asiambukize wengine. Ugonjwa wa ukoma ukiwa nao unajionyesha sehemu nyingi tu, kwenye vidole, kwenye mapua, kwenye masikio. Na ukipata huu ugonjwa, hata wakudunge sindano Hautasikia maumivu, sababu alisikiliza ushauri wa watu. Na ndivyo ilivyo hata ndani ya kanisa, ndivyo ilivyo hata ndani ya kanisa. Watu wana ugonjwa wa ukoma.